Nabii wa kweli lazima afunuliwe hizi siri na Mwenyezi Mungu. Nabii wa kweli lazima apakwe mafuta. Nabii ambaye anaweza kuwa wa ulimwengu mzima ni yule ambaye
Ushaianza tayari? Hii ndo nimeanza sasa. Si unaona sasa.
wote wataweza kumwamini.
Wacha, unajua inaweza nini ikakata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Yaani nina furaha sana, nina furaha ya ajabu kwa sababu sasa takriban miaka miwili sijashika maiki kwa sababu ya corona. Tumeambiwa tusishike maiki tukae kando, lakini tumepata fursa kama hii, lazima tuitumie kwa uzuri. Mada ambayo iko katika mdahalo kati ya Muhammad na Yesu, yupi mtume kwa ulimwengu wote? Ndivyo sivyo? Lakini sijasikia andiko Yesu katuma kwa walimwengu wote. Kwa hivyo tunasema hawa wote walio hapa ni walimu, aliyekuwa hapa mwalimu na wale walimu, ama sivyo? Lakini ikiwa wote walimu, kuna mwalimu bora na bora mwalimu. Sasa saa hii ni time ya kupisha mwalimu bora, lakini bora mwalimu alikuwa hapa. Kati ya Muhammad na Yesu, yupi mtume katumwa kwa ulimwengu mzima? Mimi sitaki nimpe mwalimu ambaye alianza alifu kutoka na miaka miwili chini, nitamuumiza. Wacha nimpe mwalimu ambaye atakuwa ni saizi yake, ajue kwa nini alitoka huko, alifahamu hayo. Ibrahimu, muda ni wako. XP takbir! Maneno matamu tumtasikia.
Ienda nayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale hamjabahatika kuiona neema hii niliyoiona kama huyu aliyetoka hapa, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nani. Somo imesimamishwa hapa, na nafikiri mwenyekiti wewe hukusilimu, nafikiri ndugu zangu ambao mko hapo Waislamu hamjasilimu, si mnaona kwa nini nilitoka? Yaani mnataka ushahidi mwingine? Mwalimu aliyetoka hapa ni ushahidi kwamba huko hakuna kitu. Ndio nikakuja huku penye elimu. Sasa nataka niwape elimu. Kati ya Muhammad na Yesu, nani katumwa ulimwengu mzima? Sijui uandike, upakwe mafuta, ujue sijui ni kipofu na nini. Ah, kipofu nani hapo? Sio somo. Ndio maana nilitoroka huko nikaacha kuwa kipofu. Unajua nikisema hivi jamaa anacheka, naona anasikia raha sana. Sasa sikiza maneno. Na nataka muelimike wote. Mimi nimekunukuu hii, nilikuwa na mnukuu. Nikimaliza nipatie elimu kuma. Kwanza, mwalimu umetudanganya. Anaanzia hapo kabla nielimishe. Umesema uongo. Wakristo, Yesu aliandika kitabu gani? Umeona? Na umetoka hapo kasema sifa ya moja ya nabii ni kuandika. Yesu aliandika Injili. Hata wenzako wanakushangaa. Kipofu wewe ukiwaongoza hao mtaumia. Unakuja unatumia tu maandiko bila kuangalia unacho nini. Alikuwa wetu akatoka, nilikuwa wenu nikatoka, kwa hiyo hakuna kitu. Na sirudi. Na wasubiri nyinyi. Sasa tuanze kuangalia maandiko. Wewe nikimfuata sana tutapotea. Na ashatoa andiko mwenyewe akasema kipofu akiongoza vipofu wote wanatumbukia motoni. Kwanza, sifa ya nabii ni nini? Hebu mtanishikia time yangu kidogo. Au niendelee? Sawa sawa. Mwenyekiti ameniambia kwa dharura niendelee. Jambo la kwanza, nabii ni nani? Nabii ametutolea andiko katika Amosi 3:7 ambayo inasema Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia manabii wake siri yake. Kwa hivyo nabii anatuletea siri za Mungu. Haijalishi kama kapakwa mafuta au hakupakwa. Kwa mfano, mwalimu uliposema kama mtu hajapakwa mafuta hafai kuwa nabii, hiyo andiko umetoa katika kitabu cha Kutoka aliyoandika Musa. Musa amelelewa kwa Firauni, kwa Farao, na hakuna mtu yoyote alimpaka Musa mafuta. Kwa hukumu yako Musa si nabii. Kipofu wewe. Na ukiongoza vipofu wengine motoni.
Lakini ndio maana tumekuja, msiwe na wasiwasi, hamtaenda motoni, tutaenda wote pamoja peponi inshallah. Sema inshallah.
Inshallah.
Asanteni. Sifa ya pili ya nabii ni kwamba ametumwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo kwa leo nakushukuru kwa kitu kimoja tu, umesema kweli. Uliposema Yesu nabii, hiyo nakubaliana nawe, umesema ni ukweli. Na siku ingine ukajisahau ukafanya Yesu kuwa ndo Mungu mwenyewe, nitakushangaa. Hiyo sio mada, lakini siku moja tu ukajisahau ukasema Yesu ndio Mungu, nitakushangaa. Madamu nimekuja siku ya kwanza nikasikia ni nabii, wacha baki nabii, na ndio kweli ulivyo. Sasa narudi kwa maandiko aliyotoa mbili tatu, kisha nifundishe hapa umma. Msomaji upo?
Nipo. Nipo baba.
Nipatie kitabu cha Kutoka. Hata huko nishamaliza. Huko nishamaliza. Unajua mimi nimesummarize mambo yake, naona karibu yote karatasi nitakuweka mfukoni.
Bora kufundisha umma.
Sasa nataka niingize kufundisha umma. Lakini kabla nifundishe umma, kuna kitu ambayo tulisomewa hapa au tukaambiwa. Qur'ani sura ya 5 aya ya 51. Hii paka niiweke sawa. 5:51 Qur'ani.
5:51 Al-Karim inasema, audhu billahi minashaitani rajim.
Inasemaje?
Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki wa kuwapa siri zenu.
Sasa hapo kuna tatizo yote. Mimi nimeona paka ukaichangamkia na ukawa unataka kumnyang'anya Nabii Muhammad unabii kwa sababu ametukataza tusiwape siri zetu. Kwa mfano nilikuwa na siri yangu na huyo kwamba nakuja kukukanyaga kisha nielimishe umma. Hiyo niliambiwa nisikuambie. Hiyo ni siri. Lakini napokuja kwa urafiki, ndio hiyo aya ya pili ukatoa, nikawa nashangaa huyu jamaa vipi? Anajiuliza, anajijibu. Sasa mimi nasimama kufanya nini? Tena umemtumia nani kuelimisha umma? Nabii Muhammad. Andiko hata moja ya Yesu mmemsikia akitoa? Wa ile muhusu nabii wako Muhammad, mbona unajienjoy hapo? 5:82 Qur'an. Ametoa mwenyewe. Yaani hata sijaingia katika mada. Mada alimaliza kitambo kwa kutumia andiko ya Muhammad bila kuleta ya Yesu. Alikuwa ashamaliza mada.
Aya. Yani anauliza bamba 20 ni shilingi ngapi? Inasema hakika utawakuta wale maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu,
Tulia kidogo msomaji. Watu walio maadui zaidi kwa Waislamu kwanza ni Mayahudi, kwa sababu hao ni watoto wa mama mkubwa na sisi ni watoto wa mama mdogo. Hata kwa manyumba zenu ukiwa na wake wawili hapo kunakuwa na kaishu. Sasa hiyo ni ishu yao wenyewe huko, lakini mimi na wewe wa Kenya hapa, wewe Msabato, mimi Muislamu, wote ni marafiki. Kwa nini? Malizia andiko.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Tunaona ndio hao mmetualika hapa, na sisi tumefanyaje? Tumekuja. Kumaanisha Muhammad anasema nini? Kweli. Na manabii husema nini? Sasa ulikuwa unatafuta nini huko? Kuthibitisha Muhammad mtume? Asante sana. Wewe wenyewe ndio umetoa andiko, mimi sikuitoa. Mimi nimekuja tu nikapata kumbe akasema kweli. Na sifa moja ya manabii ni kusema kweli. Alafu unajua kuna mwalimu hapa anatarajia kwa dakika 10 kuna mahali utapitia. Sasa sikiza kibano 758 Qur'an. Huku simfuati bwana, mwenyekiti kimfuata huku mimi naona hakuna kitu. Japokuwa nitamfuata baadaye. Hizo nimemnukuu 758.
7
Inasemaje?
Inasema ndani ya Qur'an Karim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Sema, sema ewe Nabii Muhammad,
Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi nyote. Kwa hivyo kama wewe una sifa ya mtu, mtume wa Mwenyezi Mungu kwako nani? Nabii Muhammad, kwa mujibu wa andiko. Sasa walimu sikizeni, hivi ndio somo huenda. Nikisema Yesu nabii kwa ulimwengu mzima, nashikanisha na aya. Kwa mfano wewe nimepeana Muhammad mtume kwa watu wote. Kama wewe ni mtu hapa, ni mtume kwako. Yesu wewe ni mtume kwa watu wote, anasema hapana. Mathayo 15:26. Hivyo ndio somo huenda. Sio kuruka huku na ruka huku, hakuandika, hakufanya nini, hakuona, kipofu na nini na nini, dakika 20 zinaisha, unasema unamalizia, sijasikia andiko hata moja Yesu nabii. Hujatoa andiko hata moja, Mtume Muhammad si nabii.
Inasema
Sasa nashindwa, ulisimama kufanya nini dakika 20? Na hata Biblia inasema komboeni wakati, kwa sababu tunaishi wakati muovu, na siku hizi ni wakati wa corona.
Soma andiko.
15:24 Mathayo kwa wenye kuandika inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe. Ehe. Yesu akajibu akasema, sikutumwa Ehe. Kuja ufute hiyo. Kuja ufute. Alafu tuanze somo, tuanze kutafuta. Sasa huyu katumwa kwa Waisraeli. Imekuwaje tunakuwa na Waisraeli wa Kigiriama? Tunakuwa na Waisraeli wa Luhya? Tunakuwa na Waisraeli wa Duruma? Kuja ufute hiyo. Kwa sababu Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na Yesu kabla aondoke akatuma wanafunzi wake 12 Mathayo.
Inasema 10 tunaanzia
Inasemaje? Alafu tuangalie na Muhammad, je, alituma wanafunzi wake? Unajua hapo ndio kuna maneno. Soma.
na majina hao mitume 12 ni haya.
Ehe.
Wa kwanza Simioni aliyeitwa Petero, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simioni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Ehe. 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 Asante. Ehe. 5.
Hao thenashara, hao 12, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Ehe. Hao 12. Ehe. Ehe. Ngoja kidogo. Tanzania ni taifa, Kenya ni taifa, Uganda ni taifa, achana na wale wengine sijui, mimi najua wa majirani. Hayo ni mataifa. Yesu amesema katika njia ya mataifa msifanyaje? Kwa hivyo huku Yesu hana nini?
msiende
Hana habari. Na ndio maana saa hii mimi nawapa mfano, iko nje ya mada lakini ndani ya mada.
kabisa.
Mwenyekiti, kabla ya corona, waleteni wagonjwa kwa Yesu watapona. Corona ilipokuja, kaa nyumbani na barakoa na uangalie namba ya M-Pesa inayopita pale kwa screen, uweke sadaka yako. We, hahusiki.
Hatari sana.
Anahusika na Waisraeli huko peke yake. Somaji, endelea na andiko.
Wala katika mji wowote wa Samaria msiingie,
Wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea
Ehe. Kuendea kondoo waliopotea.
wa nyumba ya Israeli.
Kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kama uko Mwisraeli hapa, Yesu anakuhusu. Kama wewe ni Mkenya, kitambulisho yako ni ya Kenya na unajidai kwamba wewe ni wa Yesu, itabidi utafute watu wa immigration waangalie pasipoti yako. Ulitoka Israeli lini ukakuja hapa?
23 mwalimu.
Na hapo 23 Yesu anasema hata hivyo hauwezi fika kama ungekuwa Mwisraeli ufiki. Soma.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata japo mwana wa Adamu.
Naam. Ehe. Na kweli nawaambia, ehe, tunaambiwa watamaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adam ambaye ni Yesu. Yesu amesharudi.
Wapi?
Sasa ilifikaje hapa injili mpaka hii kanisa mko hapa nayo?
Kisasa.
Mnasema Yesu nabii wa ulimwengu mzima, au mnataka kusema alitudanganya? Mtuwekee wazi walimu, mnapokuja mtuambie andiko hili au hizi nimetoa zilikuwa za uongo, hizi sasa ndio za kweli. Kama sivyo, Yesu katumwa kwa kina nani? Waisraeli. Sasa na Muhammad tumeona alikuwa ni mtume kwa watu wote, na hao waliomfuata tumetumwa wapi? 16:125 Qur'ani. Hivyo ndio elimu inaenda. Hii ni comparative religion. Tuna dini fanani, yani kuna inaitwa elimu ya dini fananishi. Nyinyi wa Kristo mmekuja na elimu yenu, sisi tumekuja na elimu yetu, na hii ndio ile iko katika Isaia 1:18. Njooni tusemezane, asema Bwana. We are coming to discuss into a common goal, kitu ambayo iko common between us. Hata katika Qur'ani 3:64 nasema tukuje tuelimishane ya kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa nani? Mungu.
Mungu mmoja.
Sasa ili tuweze kuangalia hii elimu vizuri, unaposema Yesu si mtume, toa ushahidi. Na Yesu ni mtume, toa ushahidi. Muhammad si mtume, toa ushahidi. Na kama si mtume, toa ushahidi. Sio kutuambia alikuwa kipofu. Aliyekudanganya Muhammad alikuwa kipofu nani? Una hiyo andiko au hadithi? Au umejijazia mwenyewe? Unajua tatizo. Soma msomaji. Mimi nilikuwa mchungaji, naweza anza kuhubiri sasa. Soma andiko.
16:125 inasema Alkarimu, waite watu katika njia ya Mola wako
Inasemaje? Unaona, na sisi tumeambiwa tuwaite watu katika njia ya Mola wetu
kwa hekima na mawaidha mema.
kwa hekima na mawaidha mema. Msomaji, huko kwingine itakuja baadaye, lakini hapa tumeambiwa tuwaite wakina nani? Watu.
Nikasema pale mwanzo alipotoa andiko, Muhammad ameambiwa ni nabii kwa nini? Watu wote.
Watu wote,
Na watu wanaomfuata tunaambiwa tuwaambie wakina nani?
watu
Yesu anasema ametumwa kwa Waisraeli na wafuasi wake akawaambia ende kwa miji ya kina nani?
wa Israeli.
Sasa mbona mnavunja protocol ya Yesu? Mbona mnavunja? Na sisi hatuna tatizo na Yesu. Kwanza niliposikia kwamba somo la leo ni kati ya Yesu na Muhammad, nani nabii kwa ulimwengu mzima, nikashangaa. Yaani leo Waislamu wa Kristo mnatuita kanisani tujadili Waislamu wawili. Mimi nimeshangaa. Mnatuita kabisa kanisani tuje kujadili Waislamu wawili. Kwa nini Yesu ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu, hakuna hapo Mkristo kwa hao wawili. Sasa mnatuita tuwajadili Waislamu wawili. Asante, madamu mnajua hivyo, tukimaliza kuwajadili tuwafuate. Kama mjui njia, ndio maana tuko hapa, na mwenyekiti huyu ashaanza kuiona njia, si mnamuona? Mwangalieni alivyokaa
Kabisa.
Sasa wewe kama ni mgeni hapa, mwenyekiti wa Waislamu ni upi? Kuna Waislamu wawili wamekaa hapo, na mmoja pale, na mwingine na kamera, mwingine ndio anapiga kelele hapa mbele. Au hamuoni? Samaji. Mbona unashangaa? Mimi naweka mambo sawa tu.
Shwari kabisa.
21:25 kitabu cha Qur'ani.
21:25
Sijatoka katika mada, mimi nachezea humo ndani ya mada. Na hii ni kupima maji tu. Kwa hiyo naona mwenye alikuja ni kama sio mwalimu. Mwalimu anakuja. Sasa mlikuwa mnaniwekea kiporo. Tutakutana huko mbele. Na ndio maana pia mimi elimu yangu nimeweka kiporo.
kabisa.
Hapa hapo ukipiga na mimi napiga.
21:25 Inasema
Ukiguza na mimi naguza.
hatukumtuma kabla yako mtume yoyote,
Unasikia Nabii Muhammad anaambiwa hatukutuma kabla yako nabii yoyote,
ila tulimfunulia ya kwamba
ila tulimfunulia ya kwamba
hakuna abudiwaye ila mimi,
hakuna anayeabudiwa ila Mwenyezi Mungu, basi niabuduni.
basi niabuduni.
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anamtuma Nabii Muhammad na anamjulisha kwamba manabii wote tuliowatuma lengo lao kubwa ilikuwa ni kuweza kuamrisha watu au kuwaelimisha watu waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio kriteria ya kujua kama huyu ni nabii au si nabii. Hata ukiangalia katika Kumbukumbu la Torati 13 anzia 1. Sio kwamba tunaangalia nabii kama alijua kuandika. Who lied to you kwamba Yesu alijua kuandika? Kuchora chini haimaanishi hujajua kuandika. Na hata wale Waisraeli waliomuona walikuwa wanasema mpata wapi maarifa huyu ambaye hajui kusoma? Sasa wewe unakuja au kitabu gani Yesu aliandika? Unajua kitu leo ndo nimesikia mara ya kwanza.
Hatari.
Eti Yesu kaandika. Yesu ndo Mathayo au ndio Luka? Au ndio Yohana au ndio Marko? Ndio maana nilitoka. Wewe ulikuwa hujui hiyo?
Leo ndo najua.
Leo ndo unajua. Somaji soma.
Inasema
Bado dakika 5.
Bado dakika 5. Hizo 5 zatosha kumtoa Mkristo mmoja kwa barabara ya motoni kumuingiza katika njia ya peponi. Anasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
asante Muhammad Rasulullah.
Soma.
Kukizuka katikati yako nabii
Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na maajabu.
au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto.
Unaona? Unaona? Yaani kriteria ya kujua nabii iko hapo hapo kwa Mungu. Muhammad anatuambia Mungu ni mmoja. Yesu anasema Mungu ni mmoja. Kwanza hii inaweka wote kuwa manabii. Lakini kila nabii alikuwa na specific mission. Kwa mfano Muhammad tumeona anaambiwa ametumwa kwa ajili ya watu wote. That was his specific mission. Ila kumwamini inafaa tumwamini wote. Yesu amesema ametumwa kwa Waisraeli. Specific mission yake alikuwa ametumwa kwa Waisraeli, watu wenye shingo ngumu, watu wenye kupinga, walikuwa wamepinga na kuwaua manabii. Hata Yohana akimtabiri alikuwa anasema Israeli wauaye manabii. Kwa hiyo ilikuwa tabia yao. Yeye alikuwa na specific mission kuwaendea watu wenye shingo ngumu. Kama Musa, leo sisi wote tunaamini ya kwamba Musa alikuwa nabii, lakini hakuna hata mmoja wetu hapa ni Farao. Mission ya Musa ilikuwa Farao, sio mimi na wewe. Lakini tunaamini ni nabii. So it's not a surprise kwa Muislamu kumwamini Yesu, lakini anajua mission ya Yesu kwa Waisraeli. Leo wote tunaamini Ibrahimu au Abraham ni baba wa imani na alikuwa ni mcha Mungu. Mission yake ilikuwa nini?
Tusiwe tu tunakimbilia kitu moja. Kwa mfano unasema huyu alipakwa mafuta, kwa hivyo ni nabii, huyu hajapakwa, huyu si nabii. Aliyempaka Abrahamu mafuta nani? Aliyempaka Isaia mafuta nani? Mungu. Kwa andiko gani? Ndio wanaelimika mwenyekiti, wewe usijali, mimi hapa saizi somo ndo naliweka, yani nimesummarize, nimeambiwa mwalimu hakukuja. Sasa mwalimu ndio anakuja. Na mimi nafikiri ishaeleweka maandiko kwamba Yesu nabii kwa Waisraeli nishatoa, na hiyo ilikuwa ni microphone testing. Bado hapa hatujafanya chochote, hiyo ni microphone testing. Na maandiko Muhammad kwa ulimwengu mzima nishatoa. Na ili kuthibitisha haya maneno ni kweli, hakuna siku pasta amekuja msikitini kuja kutuhubiria Yesu, lakini leo Waislamu tumekaribishwa kanisani tuwaeleze habari za Muhammad. Takbir! Ni kweli mtume wa ulimwengu mzima. Hivi nikukaribisha pasta kuja msikitini utuhubirie kuhusu Yesu, utakuja? Utasema huko watanipiga. Hakuna mtu atakupiga na hutakuja. Kwa hiyo ujue kutukuja kutuambia huko. Yesu tunamjua vizuri kuliko nyinyi. Na kitu inafanya tumjue vizuri kuliko nyinyi ni kwa sababu Muhammad mtume kwa ulimwengu wote. Hivi kitabu cha dakika mbili, kitabu cha Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1
Inasemaje?
Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka,
Alafu hapo inaishia nani? Inaishia kwa Yusufu au kwa Mariamu?
Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Angalia tu hapo mwisho hiyo list inaishia kwa nani? Hapo hapo kabla hiyo paragraph. Hapo imeweka kidole.
Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi.
Hapo chini yake. Enda 20 hapo, karibu 20.
20.
Yuko mwenye inaweka kwa ukoo wake.
Yakobo akamzaa Yusufu, mumewe Mariam alimzaa Yesu aitwaye Kristo.
Sasa Yakobo, ukoo huu umekuja kwa Yusufu, haijaishia kwa Mariamu, alafu natuambia mnamjua Yesu. Hii ni ukoo wa Yusufu, ndio iko kwa Biblia. Na kama Yusufu is related to Jesus, basi huyo Yesu wenu si yule wa kimiujiza aliyezaliwa na Mariamu bila baba. Mpaka watu wakafikiria kama hana baba basi baba yake lazima atakuwa ni Mungu. Wewe ujiulizi, Hawa mke wake Adam alizaliwa kutoka kwa mwanaume na hana mama. Sasa mama yake naye anakuwa Mungu pia? Kwa ajili ya muda.
Haya.
Aka dakika moja aka, wacha niwekee ule mwalimu. Nimeambiwa mwalimu ndio anakuja, acha nimwekee kiporo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi nafikiri kwa muda mchache huo watu wameelimika kabisa, kwa sababu maandiko yote pande zote mbili ya.